Kuna mtu ako na fungu la kumi? Niletee bahasha kama uko na fungu la kumi. Bahasha ya fungu la kumi niletee hapa kwa mkono yangu. Leo ni leo. Niliwaambia mtajua tunaenda tukibadilisha na ujui. God bless you. Niletee ingine. Kama na wale wa kuleta sadaka, lete sadaka tu tafadhali. Niletee fungu la kumi. God bless you. Leta sadaka yako. Leta sadaka hapa kwa jina la Yesu. Wale ambao tuko online, hatujafika. Wale ambao tuko online, unaweza kutuma sadaka yako kwa 0721 45 51 38. Wale ambao niliona wanauliza 0721 45 51 38. Ama unaweza kwenda hapo kwa pembe, lipa na M-Pesa, buy goods and services, uangalie hapo, uweke kwa 619. Eh? Si unisomee hiyo. Si unisomee hiyo Pastor Simon kabla sijakosesha watu. 961 2157 ndio hiyo. Okay. 961 2157. Wale ambao wanataka kutuma katika kutoka kwa mitandao. Thank you very much for watching us. Tuko hapa Vision and Victory in Jesus Christ Kiganjo, Kiganjo Thika, Kiganjo Thika. Na tunashukuru kwa sababu ya kuwa washirika wetu. Tumewaona hapo akina Egan, tumeona hapo, tunaweza kuketi sasa. Tumeona hapo akina Egan Mulemi akiwa Chuka Meru. Tunaona watu kama Alice, tunaona watu kama Damaris akiwa ng'ambo, haya akina Feris akiwa ng'ambo, tunawaona hapo na wengine wengi ambao siwezi kumbuka majina yao saa hii. But God bless you so much for being with us. Wengine wamekuwa so supportive katika peji zetu za mitandao kule kwa YouTube pia nimewaona, kuna watu wa Kitui sikumbuki majina yao, na pia kwa ile page ya Pastor Sam Samis Mungai. God bless you so much. Kuna kazi nzuri ambayo inaendelea. So I was saying this, wacha hizi zikakae hapa. Mimi ninaona kuna mahali ambako tumelegea kidogo, sawa, tuliandikisha CEF. Mimi niliweza hata sijasema ni CEF, nilituma ile tu nilikuwa nayo, nisije nikaitumia kwa njia ingine. Najua katika maisha kuna kuanga na hitilafu. So niliweza kutuma only 2200 ya watu ambao waliweza kunipatia, lakini kwa hii karatasi naona kuna watu wengi sana waliandika CEF, watu wengi sana. Mimi nimepokea tu ya Reverend Njoka, nimepokea tu ya, acha niseme wale Grace Gracious, umebakisha unajua ni ngapi? Grace Gracious, alafu kuna Purity Wanjiru, kuna Christine Wanja, kuna Elisa, kuna John Mwangi, kuna Lucy Njoki, kuna Annie Ngugi, kuna Betty Makena, Moses Njoroge, kuna Stephen Meme na Christine Mwangangi, alafu Lucy Njoka. Hao tu ndio waliweza kunipatia, na ninaona majina hapa ni 33. 33 names. Ikiwa hujasikia jina lako limesomwa, ujue wewe unaibia serikali. Bwana asifiwe sana. Unaibia serikali, na hii serikali inatusaidia sana. Kama sasa unasikia vyombo ziko sawa, si ndio? Unasikiaje? Si sauti iko sawa? Very clear. Hello? Si mnasikia sauti iko very clear? Ni kwa sababu tunatumia amplifier ya wenyewe. Hii imenunuliwa na CEF. Bwana asifiwe sana. Na pengine labda hata hii mic ni ya CEF na hakuna mahali inaenda, iko hapa. So mnaweza kusema you are not beneficiaries, lakini nyinyi ndio mnasaidika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi ndio tunanufaika sana na hii pesa ya CEF. Niliwaambia juu ya mbao na kuna mambo mengine. So please, kama hujasikia ukisomwa, na nimeongea hiyo kwa mitandao, sijui kama nitajulikana tunatumia ni sawa, hakuna mahali tutapelekwa, ile speaker ni ya wenyewe na tunatumia. Bwana asifiwe sana. So mi naomba tu kama hujasikia edi twalya kuneleteno, eh? Kama hujasikia jina lako tafadhali fanya hima, leta pesa ya CEF. Naona jina yako hapo, na hakuna mtu ambaye ameandikisha, Mungu hatasema ana deni. That's why utakuta mambo mengine kwako yataharibika kwa sababu Mungu anakumbuka. Usikubali Mungu awe anakumbuka ile deni uliacha katika nyumba yake. Na nilisema ibada ya leo ni ya kuongea, wacha tuongee tu mpaka kule kwa online, nataka tuongee. Bwana asifiwe sana, because hizi vitu zikikosa kuongewa ndizo zinafanya kuwe na kisirani katika maisha ya wokovu. Na ningependa sana kanisa la Vision and Victory Kiganjo, maisha ya wokovu yawe maisha mazuri kwetu. Yaani unaweza kufurahia ile wokovu ambayo uko nayo. Ukiokoka tu, sio kuokoka ukae kama punda. Unajua unaweza kuokoka ukae kama punda. Unafungwa kwa kichaka, unatumika tu, lakini wewe hakuna manufaa ambayo unapata. Sawa. Bwana, sasa wewe umetumana wakati ambao sio. Haupaswi kusema hivyo, utakuja kuniuliza nikimalizia. So nilikuwa nasema kaipatia patieni Pastor Sam, wacha nimpatie hii karatasi. Ulizeni Sam hiyo maswali. Hiyo maswali mnataka kuniuliza, ulizeni Pastor Sam sasa. Hey, guy, kumbe I have provoked. Mbona unakanyaga madhabahu na ni mimi niko hapa? So watu wa online bado tuko. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nasema you can be here na unaweza kuwa umeokoka na bado you are just like a punda. Punda inaitwaje kwa Kizungu? A donkey. Ukiangalia maisha ya punda ni mbaya sana. Kazi yake ni kufungwa kwa kichaka usiku, asubuhi anaamukiwa. Hiyo siku atashinda akibeba mizigo na mitungi na kadhalika. Na after amefanya hiyo kazi yote hakuna malipo. So Vision and Victory Kiganjo, mi nataka tutokelezee. Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka tutokelezee, sio tu mahubiri ya kwamba tutapata na hatupati. Wewe jiulize, ni mara ngapi tumeongea na wewe katika hii madhabahu na tumekuhubiria tukasema ya kwamba Mungu ako karibu kufungua mlango yako, na hiyo mlango bado hata saa hii ukiangalia bado imefungika. There is a problem somewhere and we need to sort it out. Bwana Yesu asifiwe. We need to sort that problem out because we cannot live just like that. Either kuna kitu ambacho hatufanyi ama kuna mahali ambako pamekwama. Asubuhi tumeomba at least to provoke, kuprovoke ni kuchochea. Tuchochee mbingu iachilie malaika wa kupigana vita yetu pale angani. At least kile tumeombea mwaka huu kiweze kupatikana. And by the way, let me tell you, mwezi wa November katika kalenda ya Kilatini ni mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 ni mwezi wa kupata mavuno. Bwana Yesu asifiwe. So Sam was very much correct. Sijui kama alikuwa amesoma hiyo mambo. Lakini it is a month of harvest. Hii ndio mwezi ambao unavuna kabla hujaenda mwaka ujao. Wacha vile tulisema January, mwaka huu ni mwaka yangu. Hebu jiangalie uone kama imekuwa mwaka yako. But It is not too late. Even in the midst of November tunaweza kuvuna kitu kwa sababu mwaka huu ni yani November ni wakati wa kuvuna. Hata nilikuwa naambia Mungu ya kwamba tunahitaji tuvune. Last day nilisoma hapa Deuteronomy chapter number 11 verse 14. Hapo ndipo nilisoma on Friday kwa wale ambao tulikuwa nao kwa maombi. Deuteronomy chapter number 11 verses 14 inasema Mungu atatuwekea wekea huyu signal. Mungu atatuletea mvua kwa wakati wake. Alafu inasema ya kwamba kuna ile mvua ya masika na mvua ya uvuli. Mvua hii ya uvuli ni mvua ambayo inapatikana wakati watu wana harvest. That is so much correct because it is our harvest time. Bwana Yesu asifiwe. You need to harvest. Yale ambayo umefanya kutoka Januari mpaka saa hii inapaswa kukufikia wewe. Ile maombi ambayo uliomba inapaswa kukufikia wewe. Kile ambacho uliomba, jambo lolote ambalo ulitamani kutoka kwa Mungu unapaswa kulipata. Ni kwa sababu ni wakati wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbona mnaninyamasia? Okay, watu waone na Bwana asifiwe, wanainua mikono. Okay. Wacha tuongee maneno katika kitabu cha Psalms chapter number 33. Psalms chapter number 33. 33. 33. Nataka tuongee juu ya kuwa na nguvu katika tumaini letu. Lakini huko katikati nitaongea mambo mingi. Naomba Mungu anisaidie kwa sababu tunaenda pale Jerusalem ya Thika. Jerusalem ya Thika. Psalms chapter number 33 from verses 12. Meshawahi soma hili neno tena hapa kwa watu wachache, lakini sikulipanua vile. But today I want us to look at it and then God will bless us. Psalms 33 verses 12. Inasema, "Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he has chosen as his own inheritance. The Lord looks from heaven. He sees all the sons of men. From the place of his dwelling, he looks on all the inhabitants of the earth." Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ni heri taifa ambalo limemfanya Mungu Bwana wao. Ni heri taifa ambalo limemfanya Mungu Bwana wao. Kwa sababu katika maisha haya kama Mungu ni Bwana wako ama God is your Lord, there are things that cannot overcome you in your life. Yaani mtu ambaye amemfanya Mungu Bwana wake in all your areas of your life, katika sehemu zote za maisha yako ukamfanya Bwana Mungu wako. Na kama Mungu amekubeba, kama Mungu ako pamoja nawe, kama yeye ndiye Bwana yako, anaonekana ya kwamba anakutawala katika maisha yako. So there is nothing in this world that can overtake you. Hakuna kitu kinaweza kukulemea katika dunia hii because God is your Lord. Bwana asifiwe sana. Eh? Kitabu hiyo ya Zaburi 84, Psalms hiyo chapter number 84, kuna mstari inasema, heri wale ambao wanaweka mioyo yao katika njia za kwenda Sayuni. Heri wale ambao wanaweka mioyo yao katika njia za kwenda Sayuni, kwa sababu zamani watu walikuwa napanda kwenda kumtafuta Mungu. Kuna milima ambayo walikuwa napanda, walienda safari ndefu kwenda kutafuta Mungu, lakini safari hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanalemewa na wanashindwa na kwenda hiyo safari. Lakini maandiko inasema sio tu wale ambao wanaenda kwa miguu, inasema wale ambao wameweka mioyo yao katika hizo njia. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameweka mioyo yao katika hiyo njia.
Sababu hata wakipita katika njia ya kilio watakufanya kuwe na maji. Bwana asifiwe sana. Because God will help them. If God is your Lord, kama Mungu ni Bwana yako, wacha tuachane na mchezo katika kumtafuta Mungu. Tumfanye Bwana in all areas of our lives, katika biashara zako, katika kuongea kwako, katika mawazo yako, kwa mwili yako, unampatia Mungu, unasema Mungu, mimi ni chombo chako na nimekuja hapa unitumie vile ambavyo unavyotaka. And you see God in your life. This is why I want us to have a change in this church. Bwana Yesu asifiwe. Sababu seriousness matters so much. When we are serious about the word of God, when we are serious about our God, God cannot forsake us. Kuna siku niliwahubiria hapa na nilikuwa naangalia hapo kwa mtandao. I thank God because Facebook does not forget. Hata kama siku hizi wanatuambia tu download, ni download moja alafu nikaanza kuisikiza. Nikaona nilikuwa naongea juu ya kufuata sheria za Mungu. When we are serious with God, God will be serious with our things. Wale Wakatoliki wanasema tufanye kazi ya Mungu na zetu zitafanikiwa. Bwana asifiwe sana. God cannot come to your life just like that. You need to do something. Najua tulikuwa na kitu tulikuwa tunaita minister service. Lakini hii ndio maneno tulikuwa tunaongea huko. When we are serious about God, God will be always serious with our issues. Hawezi kukuacha kwa mataa uhangaikange, anajua. He knows what you need. So that's why mwandishi wa Zaburi anasema heri wale ama taifa ambalo limemfanya Mungu Bwana wake. Heri hilo taifa, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Kwa sababu kuna watu ambao hata ukiwaona wako mbali sana na Mungu. Tunahitaji kuwa ni urithi wa Mungu, watu ambao amechagua, watu ambao wanaweza kusimama mwenyewe aseme these are my people and I'm their God. Bwana asifiwe sana. How do you feel when you call upon the name of Jesus? Mesikia Alex amesema leo, amesikia kukona, amesikia amesema. How do you feel when you pray? How do you feel when you seek God, even in your house? Do you feel God's presence around you? Kuna kitu huwa unasikia wakati unapoomba. Kuna kitu huwa unasikia wakati unamsifu Mungu. Kuna jambo ambalo la tofauti unasikia katika maisha yako wakati uko katika uwepo wa Mungu. That is where we need to be. Ya kwamba our worship shall not be only a worship. Our blessing shall not be only a blessing. Sio tu kuruka, kuwe na kitu ambacho tunasikia cha kitofauti ndani ya maisha yetu wakati tunapoabudu, wakati tunapokuja church, wakati tunapoinua mikono yetu mbele za Mungu, because tumemfanya Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. This is where we need to be. Hallelujah. Not just like that. We are the blessings. Siku wapi zile baraka tumeomba? Zilienda wapi? Huyo Mungu ambaye tulikuwa naye zamani, wakati tulikuwa tunasema mimi zamani nilikuwa ninaona hii, nilikuwa naona hii. Where does God, that God went? Huyo Mungu alienda wapi? Tunahitaji kuwe na mabadiliko ndani ya maisha yetu. Ni kwa sababu gani tunaenda chini? Ni kwa sababu tumaini letu linaenda likididimia. Na tumaini likididimia, watu huwa wanafika mahali ya kusema sioni kama Mungu ananisaidia, maisha inakuwa ngumu. Vile ambavyo ninaendelea kutafuta Mungu ndivyo maisha inaendelea kuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo ninaendelea kuomba ndivyo maisha inaendelea kuwa ngumu.
But you need to push on. Bwana asifiwe. You need to push on. Mwambie mwenzako ng'ang'ana. Eh? Mwambie ng'ang'ana, sio wakati wa kufa roho. Bwana asifiwe sana. Inasema the Lord looks from heaven. He sees all the sons of men. Mungu anatazama akiwa mbinguni na anaangalia wanadamu wote. Anatazama akiwa mbinguni na anaangalia wanadamu wote. Sasa alafu inaongezea hapa, inasema from the place of his dwelling he looks on all the inhabitants of the earth. Akiwa mahali ambako amekaa. Imagine Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe sana. Imagine hata wakati ulikuwa unajikokota kuja church, alikuwa anakuangalia ukifanya nongothio ng'ombe. Bwana asifiwe. Hata wakati ulikuwa unajinyorosha, alikuwa anakuangalia. Imesema he looks toka mahali pake aketipo, uangalia wote wakaao duniani. So it doesn't matter wewe ni kabila gani. Mimi sio wa one term au two term. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi. Na nimesikia kuna watu wameenda kuangalia rais, wamekosa church waenda kwa rais. I hate that behavior. Sikiza. Haijalishi wewe ni wa kabila gani. Maandiko inasema anaangalia wote wakaao duniani. Aidha wewe ni Mjaluo, aidha wewe ni Mkamba, aidha ni Kisii ama ni Momeru. Bwana Yesu asifiwe. He is looking, he is watching. Na kile ambacho kinasema kinafanya mwandishi aseme anaangalia ni kwa sababu anataka watu ambao wanaweza kumtegemea. Anahitaji watu ambao wanaweza kumtegemea. Kwa hiyo anaangalia aone, John, wewe kweli ni kwa sababu nasema Yesu ni Bwana. Are you trusting him in all your life? Bado unamtegemea? Bado uko na tumaini na Mungu? Are you looking or focusing on God? Unaangalia mahali ambako Mungu anakupeleka, ama kuna vitu hapa kando ambazo unaangalia? Bwana asifiwe sana. God is watching na anatazama ni nani ambaye anamtegemea. Tutalaumu Mungu bure kwa sababu ya kukosa tumaini na yeye. Tutamlaumu bure, tuseme mimi Mungu nimekuomba, hata wewe endelea, nimeachana na hiyo maneno. Jana kuna mtu alinipatia ushuhuda, akaniambia vile mama yake alikuwa ameokoka, alafu sijui kulienda namna gani, akaachana na wokovu one touch na akaingia kwa ulevi, kwa sababu kuna kitu kilitendeka hapo, sitakwambia ni nini, asije akasikia nikisema, sababu ya kwa loud. Bwana Yesu asifiwe. Akaachana na wokovu na amerudia Mungu akiwa amezeeka. Wakati alijua sasa vile ninaona mwili yangu inanipeleka ni kama naelekea, ndio amekuja kwa Mungu. Wewe ni nini ambacho kimekukwaza katika maisha yako? Anatazama ni nani ambaye ako visionary victory, ambaye atamtazamia, ambaye atamtumainia, ambaye ataweka tumaini kwake, aseme sasa mimi tumaini langu liko kwa Mungu na siondoki hapo, kuje mvua, kuje masika, kuje njaa, kuje jua, ama kuende namna gani, I will still focus on my God. Whatever it takes, let it take. Bwana Yesu asifiwe. Without wavering. Kuna mzee ambaye anaitwa Asa, hako katika kitabu cha Second Chronicles, ukitaka kusoma soma. Second Chronicles chapter number 16, tukisoma kuanzia mstari wa 7. Second Chronicles, hebu niwekee hiyo tafadhali. Nitawapeleka pole pole. Leo nimesema ni kuongeleshana. Lazima tutoke kwa unajua Second Chronicles ni gani? Mambo ya Nyakati.
Kwa wale ambao hawajui Kiswahili, mambo ya maũndũ ma matukũ ma tene arĩa moĩ Gĩkũyũ. Second Chronicles chapter number 16 verse 7. Some mpaka mstari wa 9. Pita, utaharakisha mikono. Eh? Umefika?